Nyemo.
Abe?
Na huko shuleni ukasome, sio kaniletea zero mimi hapa.
Ndio? Hapana baba, siwezi nikakupatia zero. Nasoma kwa bidii.
Sawa. Twende.
Baba, baba.
Nini?
Tumpitie rafiki yangu Sakina.
Sakina? Hivi amefaulu eh? Maana babake hakutaka afaulu kabisa.
Amefaulu baba.
Haya, sawa.
Mzee, shikamoo. Mama, shikamoo. Sakina. Sio tuondoke, muda huu saa 2 gari zisije zikatuacha. Fanya haraka.
Baba, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Haya, unampeleka wapi huyo binti?
Anaenda kutafuta pesa.
Tafuta pesa? Hebu niite kichwa ngumu humo ndani.
Oh. Ngumu.
Mwite hapa aje.
We Baba Saki. Baba Saki.
Sina ya kuja kuleta nini huyo?
Njoo bwana, unamwogopa huyu kwani anakudai?
Hivi wewe baba Nyemo, unanitafuta nini kwenye maisha yangu? Nakuuliza unanitafutia nini? Mwana usi huyu. Peleka shule, mwa kwangu anaenda dawa kufanya kazi.
Ama kweli nimeamini kichwa cha dhahabu hakina thamani katika pua ya nguruwe.
Kwa mimi nguruwe. Nakuuliza, mimi nguruwe. Kwa mimi nguruwe.
Huyu anadharau sana.
Kama mwanao alikuwa na uwezo wa kufaulu kabisa, ukamwambia ajifelishe, amefaulu kwa juhudi zake mwenyewe, leo unamtorosha.
Mimi ndo niwe nguruwe.
Sana huyu.
Serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imejenga miundombinu ya kutosha, madarasa ya kutosha, elimu bure. Nipige sasa. Mbona niachia? Nipige. Haya, na huyu amekushinda kumwanzia shule ya vidudu. Sijui ni elimu ya awali. Unataka azeekee nyumbani sio?
Sakina rafiki yangu. Kila siku nilikuwa nakushauri usialani maisha yako mwenyewe kwa kujifelisha, bali ufaulu tu. Na kuhusu swala kwenda shule usijali. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan iko macho kuhakikisha watoto wote waliofaulu wanaendelea na masomo. Usiende huko, shuka tafadhali.
Baba Sakina, unamtosha binti yako kwenda kufanya kazi sio?
Hapana mkuu, sijamtorosha, si huyu bado yupo mkuu.
Hapana nini?
Samani mkuu, samani, samani
Hapana nini? Hapana nini?
Samehe, samehe mkuu. Samehe mkuu.
Samani mkuu.
Wewe na mke wako ofisini.
Tuyamalize. Tuyamalize tu mkuu.
Mgambo, unajua kazi yako. Na wewe kimbia, kamata, leta ofisini.
Fundisho kwa wengine tena bado mtaelewa tu.